Wa klabu ya soka ya National Ahly amezungumza mambo mengi sana, lakini pia ametuma ujumbe kwa wapinzani wake ambao ni Dar es Salaam Young Africans. Kumbuke kwamba Young Africans ndio klabu pekee ambayo kwa sasa National Ahly anaipigia mahesabu baada ya FIFA break, amini kwamba mashindano ya AFCON yatakapomalizika kule Morocco, basi watarejea katika majukumu ya ki club. Sasa moja kati ya vitu ambavyo amezungumza ni kuhusiana na ubora wa wachezaji wa Young Africans, hasa akimzungumzia Pacome Peodoh Zouzoua. Yes, unajua bwana, hapa kwetu nchini Tanzania tumebahatika sana au tumebarikiwa sana kuwa na wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora zaidi, lakini performance zao pia ni bora zaidi, lakini pia hata uwezo wao ni mzuri. Hatuoni kwa sababu ligi yetu haina kashikashi. Sasa utasikia unyama ambao ametoka kuzungumza kocha mkuu wa klabu ya soka ya National Ahly kuhusiana na Young Africans. Kumbukwe wapo katika kundi moja, kundi la kifo. Hata kafu wao pale waliandika wakati wanaposti waliandika kwamba all eyes to the group na group B, the death group. Yes, it's the death group because lile kundi lina vigogo watupu. Yani of course kwa mtazamo wa kawaida watu wengi walifikiria labda Young Africans kwenye hilo grupu inawezekana yeye ndo atakayeburuza mkia asitoke na pointi yoyote, kwa sababu juu alikuwepo National Ahly mpaka sasa yuko National Ahly, lakini pia alikuwepo AS FAR, yupo Young Africans, yupo Jess. Sasa changamoto kubwa inakuja ni kwamba National Ahly tunamjua kwenye mashindano ya kimataifa ubora wake upo vipi, hasa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Always wao wanafanyaga usajili kwa ajili ya kuboresha kikosi chao, yaani kikosi chao wanataka kukiboresha kwa ajili ya michuano kama hii, sio ya ligi kama ambavyo katika ligi yetu ya Tanzania tunafanya. Yaani wao wakifanya usajili wanafanya usajili ambao utakuja kusaidia katika michuano mikubwa zaidi barani Afrika ambao ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Wana mchezaji ambaye anaitwa Ibrahim Dabet kutoka Ivory Coast, thamani ya shilingi bilioni 1.6 za Tanzania ndo wamemsajili, na mpaka hivi sasa kwenye michuano yote hawajamtumia. Sasa ni ubora wa hali wa namna gani au ni kiwango cha namna gani ambacho mpaka wale wale wapo nao. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kocha amekizungumza, anasema kwamba unajua hili grupu limekaa kimtego sana, grupu la National Ahly, Young Africans, JS Kabylie na AS FAR limekaa kimtego sana. Kivipi limekaa kimtego? Lile kundi ukija kuangalia kuna Waarabu watatu, lakini pia kuna mmoja kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Sasa kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, yeye muda wote anajichukulia ni timu ambayo inatakiwa kukaza. Kwa hiyo kama ni timu ambayo inatakiwa kukaza, yeye kila anavyokuja kucheza mechi zake anajiandaa vilivyo katika ubora mkubwa sana, kwa sababu anaamini kwamba yeye ndiyo underdog. Kwa preparation ni kubwa kuliko hao wengine. Hao wengine wanakuja kwa kigezo kwamba Waarabu kwa ukanda wa Afrika Mashariki hakuna timu ambayo inatuelewa, lakini pia anasema hakuna mtu ambaye anatuweza. So hii inakuja inatengeneza mazingira magumu sana, mazingira magumu sana kwa klabu zingine za Kiarabu, mfano JS Kabylie wanapitia wakati mgumu. Ortho kwa AS FAR nao pia wanapitia wakati mgumu. AS FAR ameangusha alama tatu muhimu katika ardhi ya Tanzania, lakini anaenda kudraw na National Ahly nyumbani. Too much sadness hakika, kwa sababu kama unaangusha alama moja nyumbani alafu ugenini unaenda kutoa tatu, tayari umeluzi alama nne ambazo zilikuwa ni faida, wewe ulipaswa kuzichukua zile alama nne zikawe alama zako, sasa unaziangusha. Of course more congratulation kwa Young Africans, congratulation kwa National Al Ahly. Al Ahly uwanja wa nyumbani kashinda goli 4, kachukua alama tatu. Uwanja wa ugenini kachukua alama moja, ana alama ngapi? 4. Lakini pia kwa Young Africans nyumbani kachukua alama ngapi? 3, alafu ugenini kachukua alama moja, ana alama 4. Tofauti yeye na Al Ahly ni alama moja. Sasa kitu kinachokuja kuwapa mashaka National Ahly ni kwamba huu serious ambao Young Africans amekuwa nao katika mahesabu yake unawapa mashaka zaidi kuamini kwamba inawezekana wasipokaza wanaweza wakapigwa nje ndani. Hii ni kauli ambayo imetoka kwa kocha mkuu Wa National Ahly kwamba we can lose home and away if our preparation will be low. Kama maandalizi yao yatakuwa madogo, wanaweza wakapigwa nje ndani, kwa sababu Young Africans iliwasurprise watu toka ile siku ya kwanza anacheza na Esfa, ilicheza mpira mkubwa sana ule mpira of course, nadhani kama uliuangalia vizuri unaweza ukawa na majibu halisi kwamba Young Africans imebadilika sana na kiwango chao wameshakitune kipo katika level nzuri, wanafanya vitu bora ambavyo vinasimama katika msimamo mzuri ambao wao wapo nao. So hii inatoa taswira kwamba Young Africans imebadilika kiuchezaji. Young Africans inafanya vitu bora sana. Young Africans inajituma katika matendo ya uwanjani, na huu ndio ubora wa klabu yoyote nzuri ambayo inahitaji matokeo, either kumiliki mpira na kushinda au kushinda tu. Kwa hiyo Young Africans kwa sasa imechagua kushinda, ndio maana matokeo yake yamekuwa mazuri. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao Young Africans wapo kwa ajili ya kuisaidia timu. Nielewe hapo. Kocha anasema kuna wachezaji wapo kwa ajili ya timu, even kwamba timu imedrop wanafunika makosa wachezaji wote. Amemtaja Pacome Peodoh Zouzoua ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafunika makosa ya wachezaji wote uwanjani. Pacome Peodoh Zouzoua ana dribble kutoka zoni ya chini kabisa, namba 6, anaenda mpaka eneo la half, final third ya wapinzani, kazi ambayo itakiwa ifanywe na watu watatu, namba 6, namba 8 na namba 10, anaifanya mtu mmoja, Pacome Peodoh Zouzoua. Wana mchezaji kama Mohamed Dumbia ambaye Watanzania wengi hawamuelewi, lakini kwenye mechi kama hizo wanakubali sana uchezaji wake. Anapitisha pasi katika mistari mitatu, kitu ambacho ni kigumu sana kwa wachezaji wengi hapa Afrika. Kwa hiyo hii inampa uoga zaidi kuona kwamba inawezekana akaacha alama kote. Sasa kuna kitu ambacho watu wanafikiria kwamba Yanga haijasettle vizuri, inapata matokeo haya. Vipi ikipata matokeo mazuri? Utaelewa vizuri. Basi ni vile ambavyo tu watu wanachukulia poa, wanachukulia, lakini mpaka hivi sasa katika msimamo wa kundi B, Young Africans akiwa namba 2 yes, kwa alama 4 na goli 1, National Ahly akiwa namba 1 kwa alama 4 na magoli 3. So this is the biggest thing and a big moment for Young Africans. More shoutouts. And na ujumbe wa Marcel Koller unajieleza kwamba Young Africans ni timu ambayo inahitaji mafanikio. Kama inahitaji mafanikio, basi mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yes, nikusihi tu kwamba endelea kuwa nasi ukisubscribe, like, comment, share ili uweze kupata habari zetu kila siku.